Kwanza tumekuwa na mvutano mkubwa sana ndani ya vijana kwenye vyama, hasa chaguzi za ndani ya chama, kitu ambacho kinakuja kinaharibu image, picha ambayo imetengenezwa muda mrefu na watu kama kina Freeman Mbowe, watu kama kina Msigwa, watu kama kina Heche of course, watu kama kina Rema, watu ambao wametengeneza kwamba ukiwa kijana, kwa mfano kama Heche ashawahi kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana. Kwenye chaguzi kila mtu anakuwaga na mapenzi na mtu fulani, lakini utofauti wa sisi vijana hatuamini kwamba ni mapenzi, tunakuja kuijenga kama chuki. Na bahati mbaya sana vijana wanakwenda kuwa ni viongozi pia, wanakuwa na ile chuki ndani hivyo. Na mimi nachoamini, mtu yeyote aliyechukua nafasi kwa kupindua, kwa kufanya mapinduzi, haachi roho ya kimapinduzi hata ingekuweje, kwa sababu ile ni roho ambayo inaingia ndani, inamvaa mtu, anaanza kuishi hiyo roho. Tofautiani na mtu anayenunurika. Mtu anayenunurika kuuza mtu inaweza ikawa rahisi, naye kununua watu ni rahisi. Sasa watu wa namna hii wanaenda kuwa viongozi, wanaamini kwenye visasi ndani ya chama. Amini usiamini, tukienda kuwa viongozi huko nje tutakuja tuue watu sana. Na tunaweza tusiue kwa kuwachinja, kwa kuwapiga risasi, ile tu kwamba kijana fulani labda tuchukulie fulani anataka pia kuwa kiongozi kama fulani, kwa sababu yule mtu anakuwa anakitaka kile cheo, haamini katika ushindani wa hoja, anaamini katika zile chuki na zile figisu, na yupo kwenye kiti, ana uwezo wa kufanya figisu ule mtu asiweze pia kuwa kiongozi. Sasa hii kitu inakuja kuharibu vijana wengi sana ndani ya chama pia na nje ya chama, kwa sababu ukiwa kiongozi wa chama mkubwa, kwa mfano ukawa kiongozi hata wa BAVICHA kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya mkoa mpaka taifa, ukaja kuwa kijana unaongoza baraza, wewe ndo tunaamini una uwezo wa kuwashawishi vijana wengine kuhama vyama vingine kuhamia kwenye chama chako kulingana na namna unavyohandle mambo. Sasa huyu kijana amepita, lakini ana watu ambao aliwagawa kwenye makundi. Fulani hakunichagua, fulani alimchagua fulani, fulani alikuwa upande wa fulani. Hatuamini katika ushindani wenye lengo moja mbele. Tunaamini kwamba ushindani unaendelea, unaendelea. Kwa hiyo vijana wanaenda kutengeneza makundi makubwa sana. Ama makundi hayanaga faida zaidi, anakuja kuumiza watu na kuaminika inakuwa ni kidogo sana kwa watu wengine nje ya chama. Tuna uwezo wa kuyahendo mambo yetu, basi tuna uwezo wa kuyahendo mambo ya nje. Naamini baba bora ni mtu anayeongoza familia yake vizuri. Akishindwa kuongoza familia yake vizuri ya ndani, huku nje mkimpa aongoze hata ng'ombe atashindwa. Ushauri wangu mimi tuwashauri viongozi wakubwa pengine ndani ya chama pia wawe na utaratibu wa kuwafundisha vijana siasa ni nini. Kwa sababu vijana wengi, ukimuuliza mimi mwanasiasa, sawa, malengo ya kuwa mwanasiasa hajui hata yeye ana lengo gani. Sasa huyu mtu hawezi kuwa kiongozi, yani hawezi kuwa kiongozi zaidi zaidi, kwa sababu cheo kile kitamhitaji kijana. Tutahitaji kupachika tu kijana ambaye yuko mbele ya kamera muda mwingi. Tutashindwa kupata viongozi, hatupati nafasi ya kuwapima watu kwenye value na uwezo wao wa kuongoza. Hatupati hiyo nafasi ya kuwapima vijana. Vijana wanapimwa kwa vurugu, miti, of course kutukana watu wengine mitandaoni wapi, yani ndo anapimwa kwa kiongozi hivyo. Hatuwezi tukawa na viongozi wa namna hiyo. Lazima tuwe na viongozi wenye nidhamu, wenye spirit ya haki, wenye wanaamini kwenye demokrasia, wanaamini katika hoja, viongozi wanaoweza kukijenga chama, kwa sababu msingi wa kiongozi Mbowe amewahi kuwa kiongozi wa BAVICHA. Msingi wa Mbowe umetengenezwa akiwa kijana. Sasa leo hii Mbowe ni kiongozi mwenyekiti wa taifa, of course kiongozi mkubwa kabisa, mfano bora wa kuigwa. Sasa BAVICHA kipindi cha kina Mbowe ingekuwa kama BAVICHA yetu ambayo sisi huku chini tumekuwa tukisigana sigana sana, tungeshindwa kuwa viongozi. Leo Pambalu anaonekana ni mtu imara kwa sababu uwezo wa kuliongoza baraza na uwezo wa kuwahendo watu waliotofautiana nao kipindi anagombea, ndio vitu vinamfanya mtu awe kiongozi. Lakini sisi of course nikitazama miaka 5, miaka 10 mbele, mimi naona hatari sana kwenye vyama vya upinzani kama vyama vyetu kuliko hata chama tawala.
Tunasema vijana wanashindwa kumenejiwa. Yaani kijana unaweza ukammanage tu kama unampa hela ya chips, hela ya nini, ndio unaweza ukammanage. Sasa tutakuwa na vijana wa namna hiyo wakawa viongozi? Hapana, ni ngumu kuongoza. Kijana lazima amenejiwe kwamba ili uwe leadership lazima uwe hivi, uwe hivi. Lazima tutengeneze legacy ya kuilisi mbele. Yaani wanaobaki nyuma, wadogo zetu, watoto wetu ambao wanafikiri pengine wanaweza kawa wanasiasa, waseme kina baba waliendesha siasa hivi, kama sisi tunavyosema kina Mbowe na kina Mtei na kina Bob Makani waliendesha siasa namna hii, na sisi tunatakiwa tuendeshe namna hii. Sasa tutashindwa kama tutakuwa tunasigana, itakuwa ni ngumu.
Kuna malengo ya taasisi, kuna malengo ya mtu binafsi. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Malengo ya mtu ni malengo ya kwake binafsi.
Yeah.
Imekuwa bahati mbaya, sijui ni makusudi au ni nini, kumekuwa na watu wanafikiri zaidi kuhusu malengo yao kuliko malengo ya taasisi. Kwa mfano, mtu anataka kuwa diwani,
Yeah.
anafanya kila analoliweza awe diwani, lakini wakati anafanya kila analoliweza anasahau malengo ya taasisi.
Yeah.
Wewe kwa mtazamo wako ni lipi ambalo unaweza ukalizungumzia kuhusiana na haya mambo mawili, lengo la mtu binafsi na lengo la taasisi, na ukizingatia wote wapo ndani ya taasisi moja?
Mimi naamini lengo mama ni lengo la taasisi, lakini kama mtu mwenye hana sifa kuwa kiongozi anakuja na lengo lake ndani ya taasisi. Kwenye taasisi tunakujaga na wazo kwenye lengo la taasisi, sio lengo lingine nje ya lengo la taasisi. Ndio sifa ya kiongozi. Sasa bahati mbaya sana tumekuwa na watu ambao wanaamini wao ni bora kuliko watu wengine. Ni kitu kibaya sana hiki. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hakuwa bora kuliko wengine, lakini alikuwa na mawazo pevu na yenye kuaminika na wengine kuliko wengine. Hakujichagua kuwa rais, sawa, hakujichagua, lakini watu, maaskofu, viongozi wa dini na baadhi ya viongozi wanaharakati wenzake kipindi hicho waliamini anaweza kwa sababu ya uwezo wake wa kupambanua mambo, uwezo wake wa busara. Kiongozi anapimwa namna anavyoyahendo mambo. Sasa kama mtu kwenye lengo la chama anakuja na lengo lake, huyu pia anaweza asifai kuwa kiongozi, kwa sababu kwenye lengo la taasisi tunakuja na wazo ndani ya taasisi ambalo ni wazo shirikishi, unamshirikisha mwenzio. Mimi kwenye taasisi letu tuna wazo hili, mimi nafikiria tuwe na hili, mnalioneje wazo hili? Watu watoe maoni, watu watoe sababu ya kukubali na kulikataa wazo lako. Lakini ukija tu na lengo ndani ya lengo, yani yaise, yani mwanamke anapata mimba ndani ya mimba, hii kitu inaweza isiwezekane, kwa sababu lengo si ni mimba ya kwanza. Hii mimba ya kwanza hii tunaitunza.
Taasisi hususan vyama vya siasa, lengo kubwa ni kuzalisha viongozi ambao huwa wanaandaliwa ndani ya taasisi.
Yeah.
Viongozi, taasisi, kwa mfano vyama vya siasa, lengo lake ni kushika dola, na anayeenda kushika dola, wanayefikiria anayeenda kushika dola ni mwanachama wao.
Na yeah.
Lengo la taasisi ni kushika dola.
Dola.
Huyu anayetaka kushika dola, lengo lake yeye ndo aende kushika dola. Sijui kama unanielewa vizuri.
Ninakuelewa vizuri.
Lengo lake yeye ni aende kufanya nini? Aende kushika dola.
Shika dola.
Lakini wakati anaenda kushika dola, yeye ni mwakilishi wa taasisi. Sasa malengo ya taasisi ni kwenda kushika dola. Yeye binafsi wakati anaelekea hayo, wakati anaelekea malengo yake, kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika, aidha vinaacha maumivu, misigano, na hii imekuwa ikitokea mara kadhaa. Hivyo nafikiri ni kipi ambacho kinaweza kikafanyika malengo ya mtu yasizidi malengo ya taasisi?
Tuwapime watu kabla hatujawaambia watakuwa viongozi. Kwa sababu kuwapima ni simple. Taasisi inaishi nao. Mwingine unatakiwa usiaminike na hata wengine, hata kama wewe ni bora. Kwa sababu Kati ya vitu ambavyo huwaga vinawashusha watu kwenye kundi lolote, mchezaji wa mpira akionekana yeye ni bora atakata chenga akafunge mwenyewe. Blaza, timu inaenda na mipango na ramani. Kocha anapanga ramani, anauangalia mchezo kwamba leo tunacheza na Simba. Simba wana uwezo wa kucheza mipira ya pembeni. Kwa hiyo mipira ya pembeni utakaa wewe. Simba namba 6 wao ana nguvu kuliko namba 6 wa nini? Wa Yanga. Kwa hiyo huyu piga ua mtamkabili wawili. Namba 9 wa Simba hana shuti, lakini ana uwezo wa kukata chenga. Kwa hiyo lazima tuwe na kukata chenga kufika golini. Lazima tuwe na goalkeeper mwenye uwezo wa kuwapanga wachezaji wanavyokuja kufunga. Sasa lengo la timu ni ushindi, lakini wanacheza watu 10. Watu 10 wote wako uwanjani wanacheza, wanasakata kabumbu wote 10. Lengo ni kushinda. Sasa hatuwezi tukashinda kwa kuwa na mchezaji mmoja anaamini yeye ni bora kuliko mwingine. Yaani golikipa akiamini yeye ni bora kuliko namba 5 watashindwa kushirikiana. Golikipa akiona mipira mwambie namba 5, mpira ukifika hapa uniachie nitaudaka. Lakini ukianzia pale hakikisha unashughulika nao. Namba 5 naye anapanga mabeki wenzake, wanaangalia namna ya kuuhandle mpira. Lakini sasa kama mna mchezaji ambaye anaonekana kabisa akiwa uwanjani yeye ni bora, anatakiwa akae benchi aangalie mpira unachezwa vipi. Kwa sababu pia nchi zilizowahi kuwa na viongozi madikteta ni wale wenye wakienda pale wanaamini wao ni bora. Kiongozi ni mtu anayefanya maamuzi kwa kufikiri, kwa kushirikisha, sio? Sasa si hao ukichagua kiongozi mwenye anajiona bora anaweza kakana, kwa sababu sasa amemuoa mke. Mke pia mtu anaamini mke ni bora kuliko mtu yeyote, ndio maana amemchukua anaishi naye nyumbani kwake. Kwa hiyo anaweza kukaa na mtu bora mwenzake anayemuona akamwambia wife, mimi hapa tufanyeje? Kwa hivyo anamshauri fanya hiki. Mwisho wa siku anakuja kuharibu hizi taasisi. Lengo la chama linakuja kucorrupt, mtu anakuja kuwa na nguvu kubwa kuliko chama. Mwisho wa siku chama pia kinaona mkimtema huyu mnapoteza kura, inatakiwa mumwache agombee. Lakini ukumbuke anakuja kuua mfumo. Mnamwacha agombee huku mkiwa mnafikiria namna ya kumuua kisiasa. Mkimuua kisiasa tayari anawaandaa viongozi wengine ambao wanaweza kuongoza. Kwa bado ataongoza kwa matakwa yake. Ndio maana hatutakiwi tuwe na mtu mbinafsi kwenye utawala. Hatutakiwi tumpe nafasi ya kuongoza taasisi mtu ambaye ni mbinafsi. Kuna uwezekano watoto wake wakaongoza, ambao pia unakuta baba pia uwezo wake, value yake ya kufikiri ni ndogo. Sasa huyu mtu akipewa fursa ya kuongoza, mzee akawa anawaongoza watu, ni rahisi pia kuharibu. Kwa hiyo lazima tuwapime kabla hatujawaambia wewe utakuwa fulani. Lazima tuwapime uwezo wao kwenye chama, wana uwezo gani wa kuyahandle mambo. Mtu tunampima pia ndani ya nyumbani kwake anakotoka, kwa sababu hauwezi ukawa baba, migogoro ya familia inakushinda afu tunakupa uongozi, unakuja kumuongoza nani? Migogoro ya watoto wako ambao unaweza kuamrisha kama mfalme wa nyumba kwamba hiki nataka kiende hiki, inakushinda, tunakupa nafasi ya kuongoza. Lazima uwe ni kiongozi ambaye uwezo wako ni mdogo sana wa kuongoza, na ndo bahati mbaya tunapataga viongozi wa hivyo. Kiongozi ambaye familia yake anashindwa kuiongoza, yaani nyumbani kwake tu anakotoka kuna changamoto za kifamilia hivi ameshindwa kuzitatua. Huyo mtu anapewa nafasi ya kuwa kiongozi, hawezi kuongoza. Zaidi ataongoza kuongoza migogoro, na kama atakubali kustaafu atakuwa mstaafu wa ajabu kweli kweli. Tuwapime viongozi kabla ya kuwapa nafasi ya kwamba wewe utatuwakilisha. Tuwakilishwe na watu sahihi, hii migogoro itakwisha.
Kinachoongoza ni fedha au anayeongoza ni binadamu?
Unaongoza ni mfumo, kwa sababu mimi naamini mtu mmoja hawezi kuongoza. Mfumo unatokana na taasisi, malengo. Ndio maana ukiangalia kuna sera ambazo wewe unaambiwa ukaziwakilishe ukiwa kiongozi. Sera zimeundwa na mfumo. Sasa huu mfumo lazima tumpe mtu mwenye akili, mwenye uwezo wa kupresent ule mfumo kutoka kwenye maandishi kuja kwenye matokeo ya vitu. Sasa tukishindwa kuwa na mtu wa hivyo, tunaamini fedha inaongoza. Fedha haiwezi kuongoza.
Kwa hiyo naamini kwamba kama sera ni mbovu, tafsiri yake ni kwamba hata mtu atakuwa mbovu.
Sera ikiwa mbovu, tunaweza tukapata kiongozi ambaye akaenda na ile ile sera mbovu akaja kuirudia taasisi Kaishape sera ikawa nzuri.
Lakini wakati huo mtakuwa mmeshaharibu.
Mmeharibu kwenye sera, lakini kama hamjaharibu kwenye kiongozi. Hivi unajua kiongozi of course hii ni CV ambayo haipo chuo chochote cha kiongozi. Hii ni CV kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kiongozi anadhaliwa, kiongozi anatengenezwa. Mtu aliyetengenezwa akaiva ana uwezo wa kuna haja gani ya kwamba kuna sera inatuambia tusijenge madaraja labda. Wewe ndio kiongozi, hiyo sera kuna haja gani ya kwenda nayo? Kuna wakati mwingine tunaweza kutofautiana na taasisi na sera za mfumo kwa sababu ya mahitaji. Sio kila kitu anacho, kwa mfano hata viongozi wa CCM, sio kila kitu anachokifanya kipo kwenye sera. Kuna kiongozi anaona kabisa sasa hivi hapa panahitaji daraja la dharura. Unakuta kwenye sera ya chama hakuna issue ya daraja la dharura hiyo sehemu. Hiyo sehemu ameandika daraja lita expire miaka 200. Sasa hiyo sera ya dharura lazima impate mtu mwenye value ya mwenye uwezo wa kuipush hiyo sera. Kijana mmoja akawa rais, kijana mmoja akawa waziri mkuu. Huyo mwenye uwezo wa kununulika. Huyu kijana anaweza kwenda huko akamwambia bwana niwauzie mlima Kilimanjaro, tukauzwa kama nchi. Kwa hiyo vijana kama wananunulika, hawa hawawezi kuaminika na hataki kuaminika. Kiongozi anayenunulika, anayenunua watu, hataki kuaminika na jamii.
Kwa tafsiri yako ni kwamba kila kijana anayekuja atazamwe kwa jicho lingine, au unataka kumaanisha nini?
Kijana yeyote anapimwa kwenye chungu cha fedha akikaa, anaweza kuimanage kiasi gani ambao sio ya kwake. Brother, kila siku tunahitaji kuwa na matumizi ya fedha makubwa, lakini ukiwa na hela ambayo sio ya kwako alafu matumizi yanaendelea alafu wewe usiitumie, wewe ni kijana wa maana sana kwenye nchi na unatakiwa uchukuliwe kama dhahabu, ulindwe na utunzwe. Kwa hiyo kama vijana wananunulika, amini usiamini, hawa vijana hawezi kuongoza. Kiongozi ni mtu mwenye misimamo, anaweza kusimamia sehemu ambao hatolewi hata kwa fedha. Huyo ndo anaweza kuwa kiongozi. Kwa sababu kijana kama wananunulika, kuna mikataba ya nchi na nchi. Kijana anaweza akawa mjumbe kule, akaenda kuliwakilisha taifa. Huyo kijana aliyewahi kununulika, huyu kijana sumu ya kununulika iache, atanunulika tu, kwa sababu kwanza ni mzarimu, hawezi kuacha kununulika. Kwa hiyo niamini mimi, kijana yote unayemuona ananunulika hutakiwi kumwamini kabisa.
Nini kifanyike? Tumeona miswada imepelekwa bungeni, wamesema mabadiliko, lakini sijui wewe kama umeona tofauti yoyote kati ya vile ambavyo vilikuwepo mpaka sasa.
Na katiba, bado nchi yetu inahitaji iandike katiba. Inahitaji iandike katiba. Kwa nini watu wanahitaji katiba wengi? Yaani hata wasioielewa katiba ya zamani wanaita, ukimuuliza kwambia tunahitaji katiba. Watu wamepitia maumivu mengi yalozalishwa na sheria zilizoko ndani ya katiba. Na bahati mbaya watu hao ni watu wa upinzani wengi. Twaha Mwaipaya ashai kukamatwa of course kwa muda. Kwa mfano kuna sheria ambayo mimi naamini kabisa ni sheria kandamizi sana. Kwa mfano unachukuliwa na jeshi la polisi, unawekwa ndani.